Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Ye bwane, unaambiwa karibu Tanzania, karibu nchi ambayo maji ya kunywa unauziwa, kondomu unapewa bure. Yes, hapa ndipo ambapo utakuja kujua TFF hawacheki na wowote. Yes, unakumbuka kuna matukio mengi ambayo Young Africans wamekuwa wakiyalaumu. Tukio la Azam FC, goli ambalo lilipaswa kufungwa na Prince na Max Nzengeli, referee au mwamuzi wa pembeni akasema ni offside. Nakumbuka kuna penalty ambayo ilikataliwa ya Prince Mpumelelo Dube. It's okay, Young Africans wakapiga moyo kondo akasema sawa, tunaendelea na tulipoishia, they going on, waka move on. Yes, lakini sasa mziki unakuja mechi ya pili dhidi ya TRA, Young Africans tena wakafanyiwa ubaya ule ule, yani ikakataliwa goli la Emma Mengo, pinpoint nzuri tu ambayo ilipigwa na Duke Oga Abuya. Sawa, Young Africans wakasema sawa. Wakati anayo ya tatu kule uwanja wa Jamhuri Dodoma dhidi ya Kagera Sugar. Ho, ho, ho. Huko ndiko ambako mambo yaliharibika, mvurugano ukawa mkubwa sana. Goli lilifungwa na Pacome Zouzoua. Movement ya pili sasa ambayo ilikataliwa tena offside, Emma Mengo, ilikuwa ni movement ambayo clear onside, hakukuwa na offside. Sasa watu wakaweka uharakini, hii bodi ya ligi ina maana ama tukio haiyaoni na hao marefa ina maana hawayaoni, yani kwamba kwa nini wanafanya hivi, yani kwa nini wanaonea Young Africans? Kuna tukio gani au kuna tatizo gani? Of course hicho kitu kiliwafanya Young Africans kujiona kwamba sasa hapa tusipoamka tutajikuta tumeunguliwa, kwa sababu wanachokifanya wanataka kututesa kisaikolojia na watuumize, jambo ambalo kwetu sio haki. Yani wanasema kwamba tunahitaji kusimamia misingi ya sheria za ukweli kabisa, sababu tukisema tuishi maisha ya uongo uongo hapa tumekwenda na maji. Kwa hiyo Young Africans wakaona kukata rufaa ni bora zaidi ili waweze kupata haki yao. Of course unaambiwa haki ilipatikana, na hapa ndipo ambapo Wallace Karia unaweza ukasema kwamba huyu ni rais kweli wa TFF, lakini pia ni rais wa mpira. Amejua kuwaheshimisha Young Africans, kwa sababu kama asingefanya hivyo wangemfikiria tofauti sana. Kwanza alifanya kurejelea matukio ya Young Africans yote kutokana na kashfa ambazo zimekuwa zikitoka. Baada ya hapo akarejelea pia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, akaangalia akaona kweli hawa Young Africans wanahoja wasikilizwe. Umeona hapo tena akapata kuiangalia vizuri namna ambavyo wamekuwa makosa ambayo yamekuwa yakifanyika, unaona kabisa ni ya wazi na serious, jambo ambalo linawafanya hata kama ni wewe sasa lazima utagundua tu hichi kinachofanyika ni uonevu, yani Young Africans anaonewa moja kwa moja. Shauri ikakatwa na Young Africans wakatuma barua ya pili, achana na ile ambao waliitumia bodi kupewa ufafanuzi wa adhabu ambazo zilitoka kuhusiana na kucheleweshwa kwa adhabu ya Selemani Mwalimu, kuhusiana na kucheleweshwa kwa kuhusiana na adhabu tofauti kosa moja na mambo mengine. Sasa hii wamekuja nao tofauti, wanahitaji alama 3 mechi ya Kagera Sugar. Unasemaje, Young Africans watapewa au vipi? Sasa hapo ndipo ambapo tunapaswa tujiulize wote kwamba je, Young Africans yupo sahihi au hayupo sahihi, au ngoma irudi kama ilivyokuwa? Sasa hapo ndipo ambapo kila mmoja anafunga hesabu zake, kila mmoja anacheza na hesabu zake. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, hii ni Frequency Sports na Leonard Johnson. Endelea kuwa nasi, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike